Kwako sitohama, mapenzi yako ya dhamana. Baby, kwako sitohama, mapenzi yako ya dhamana. Ooh.
Kwako sitohama, mapenzi yako ya dhamana.
Ehe. Ehe.
Baby, kwako sitohama.
Ehe. Mapenzi yako ya dhamana. Ooh.
Yes, Ayoliza. Noma sana kuona msanii tokea Kenya kuweza kuzama sehemu za Tanzania 255 kufanya kazi na maproducer ambayo wanafanyia wasanii tu kama akina Diamond Platnumz. Lakini katika mziki nikiangalia naona girl fulani mwenye confidence, alafu ndani ya studio naona mtoto fulani humble sana yani. Mara ya kwanza, karibu sana Shazzy.
Asante sana Sweet K.
Mbona haya miwani unapenda kuvalia ama kuyaweka kama swag hivyo?
Napenda kuzivalia ila leo nimeamua kuweka swag ndo manake ili watu wanione vizuri.
Noma sana. Ah, Kiswahili hicho kumbe ulikitoa Bongo. Karibu sana Shazzy.
Kidogo tu. Nashukuru sana.
Mbona Shazzy?
Shazzy simply ni jina langu tu Sharon.
Naam.
Ndio. So yeah, short form ya Sharon, Shazzy.
Allah, nilikuwa sitambui hilo. Aha. So Shazzy, sasa uko kwenye game ya mziki, unafanya mziki, you're doing very great job. Umefanya miziki mingi sana, kumpata wasanii kama kina Saru, Dazlah na hits wengi tu akina Haithan all the way kutoka Bongo, Mombasa, umechanganya Nairobi. Sio rahisi. Hii safari yako ya mziki ulianzia wapi?
Safari yangu ya mziki imeanza kitambo kidogo.
Naam.
Nilianza nilipokuwa, actually nilikuwa naimba tangu nikiwa mdogo, mtoto, ila nikakuwa professional nilipokuwa university hapo second year. Yeah, nikaweza kupatana na producer fulani hapo anaitwa Jalen, big up to you Jalen.
Yes.
Yeah, yeye ndo akanionyesha mic for the first time, nikaona studio for the first time.
Allah. Yeah.
Yeah, hivyo na nikaanza hivyo kidogo kidogo tu mpaka place niko sasa.
Kwa hivyo hivi ukizungumzia mambo ya university kwanza umetaja second year na confidence sana, inamaanisha wewe ni graduate, ha?
Yeah, I'm a graduate right now.
Ah, ulikuwa unafanya nini kule?
Lakini najua na come studio saizi.
Ulikuwa unafanya nini kule kwanza? Ulikuwa una study nini actually?
Oh, nilifanya a Bachelor of Science in Agricultural Extension.
Yeah?
Yeah.
Ah, that's good. Alafu leo ndani ya studio sijui kama mwelekezi wangu anaweza kupata nafasi akazoom kidogo. Leo amepiga kama high school ambaye nadhani sijui ungekosea sana ukikutana naye pale mjini utafikiria watoto wanarudi shule leo, atakuwepo mmoja wao ambao wanarudi high school. Anyway, noma sana. Look imetisha sana kutoka kwa msanii Shazzy ambaye anajiita Sharon kwa jina kamili kabisa. Ah, Shazzy, now that umeingia kwenye mziki na umesomea mambo ya umesema agricultural science, eh? Ma hivyo vitu haviendani kabisa, yani mziki wako na mambo ambayo ulisomea kwenye campus, vitu kama hivyo haviendani kabisa. Mbona ulichagua kusomea hilo ama mzazi alikuchagulia? Na mbona ukachagua, ulibalance aje na mziki?
Kwanza sioni kama haziendani manake neza kwanza saizi I'm an entrepreneur.
That's great.
Unaona? Nina shamba zangu,
Allah.
nina biashara zangu za kiagriculture. So nina run zote tu, so sioni kama kuna mali zina collide ama nini.
Bas, kwa mwelekezi wangu hapa studio nadhani ambaye anaitwa Timothy Kiptoo, nadhani tumemaliza matatizo yako ya pesa yote. Kwa hivyo tukiondoka hapa tunaenda kuangalia uchawa wa mambo ya mashamba na vitu kama hivyo mwisho wa siku. I say, Shazzy, sasa wewe ni entrepreneur, unafanya mziki pia na mziki ni biashara.
Naam.
Wasanii wengi wamekuwa wakilalamika sana, kwanza Kenyan music haichezwi sana. Wasanii wengi wamekuwa wakilalamika kuwa mziki wa Kenya hauendi mbali. Labda wewe pia utakuwepo kati ya wale wanalalamika ama una mbinu tofauti ya kuweza kumake it kwenye game?
Kwangu mimi naweza sema so far so good. Mi naona kaa wana play. Yeah, personally mi naona ninachezwa.
Naam.
Wasanii wengine wa Kenya wanachezwa.
Naam.
Ila labda wanataka wachezwe sana. Na pia hata mimi ni sawa tuchezwe sana.
Kwanza muziki ambao umefanya na Haithan Kim kutoka Tanzania, dhamana ni muziki ambao tumeudundisha sana ndani ya studio hapa.
Ndio.
Nadhani mashabiki wengi wanaufahamu sana sababu ni muziki ambao umechezwa na pia nimeona ukichezwa sehemu nyingine nyingine, na pia nimeona juhudi zako kuweza kujituma.
Kweli. Kweli, kweli. Kweli.
Mbona lazima mtu akuje Nairobi ndio amake it kwa game ya muziki? Lakini wewe umetokea wapi kwanza? Ama wewe ni msee wa Kanairo, wanasemaga msee wa Kanairo.
Hapana, mimi kwanza natoka Nandi, Nandi County na Uasin Gishu, so natoka zote mbili kwanza.
Oh, that's great. Congratulations. Yeah.
Alafu sasa ni kweli ndo umake it lazima ukuje Nairobi. Hicho ndo kitu najua inafaa ikue, na ndo manake nimekuja Nairobi fully. I'm here to stay.
Je, unahisi devolution inafaa iangalie pia masuala ya wasanii? Ndio isibidi kuwa wasanii lazima wakuje Nairobi, lakini wasanii wanaweza ku make it wakiwa tu sehemu zao ambazo ni za kawaida za maisha za kuzaliwa labda ama za maisha za kawaida, kwa sababu Kenya ni yetu sote.
Kweli. Wakiweza ingilia kati inaweza kuwa poa pia. Ndo kusikue na ile mtu una have kumove kutoka labda kwanza nilikuwa Kericho, mimi nimemove into Nairobi, unaona? Ndo ikuwe rahisi. Itakuwa imesave wasanii sana.
Wow, that's great. All the way from, oh, huyu anaitwa Shazzy, anasema amekuwa sehemu za Kericho, sasa hivi yuko Nairobi, anafanya kazi nzuri sana. Meeting Saru, kufanya naye kazi. Ai, ilikuchukua muda gani ama mna urafiki wa karibu?
Na kupatana na Saru haikukua vigumu vile sana.
Kulikuwa na girl talk.
Not really. My manager alimreach out kwa manager wake. So like managers wakaongea, wakaelewana.
I see. Yeah.
Aya, na tukapatana, tukafanya kazi, kazi ikakuwa sawa.
Ah, that's great.
Naam.
Usikuwe shy sana kwa sababu watu pale nyumbani wanapenda sana kucheki show na wakiwa na wewe hapa wanaona unafanya kazi nzuri. Lakini pia umezama kule Bongo, umefanya kazi na wasanii wa Kibongo.
Kweli.
Labda chaguo lako la kufanya na wasanii wa Bongo ilikuwa nini ama sababu zilikuwa zipi?
Kwanza ni kwa sababu napenda vibe ya kibongo.
Naam.
Actually not bongo sana. Kwa mziki wangu you can note that nimefanya ngoma tofauti tofauti, eh? Nimefanya Kiganda, nimefanya ki Kenya, Saru akicome in, Kiganda Promise Mukisa akicome in, na TZ nimefanya sana manake nimefanya na akina Haitham Kim, Hamadai, kuna Bright pia. Yeah, kwa sababu napenda vibe yao wote.
Yaani unawataja kiudogo udogo tu, Haitham Kim, Hamadai, Bright, wasanii wakubwa hawa. Inamaanisha kuwa now the confidence kuwa wewe ni msanii ambaye unajiweka sehemu gani? Msanii mkubwa, msanii ambaye anachipuka, ama msanii ambaye nimefika, I'm here. Let's do this thing.
Da, okay. Right now si kwa ubaya, lakini saizi mimi ni msanii mkubwa.
Kategori yako gani? Wow, that's great. I love the confidence actually.
Kweli. Yeah.
Na kwa sababu Kass TV wakicheza msanii lazima awe msanii mkubwa, basi mwisho wa siku naamini kuwa tumekufanya umekuwa mkubwa na wewe pia ukubwa wako umetufanya Kass TV ikakuwa kubwa.
Thank you.
I say na Samba na Show kwa ujumla. Aha, kuna mtu hapa anasema Shazzy onekana mdogo zaidi jameni, big up to her. Sasa mtu kama huyu kwanza anaitwa Ann Jepkoech kutoka Homa Bay. Anasema unaonekana mdogo mdogo sana.
Kweli.
Yeah, sijui labda unaweza kupeana maelezo mbona unaonekana mdogo mdogo ama maintenance ni nini, kwa sababu umesema una mashamba labda kuna mchicha mchicha, mrenda mirenda, una
Si uongo labda. Yeah, but hapo kwa maintenance. Hapo kwa maintenance, alafu mi mtu busy busy hivi, so yeah.
Aha, I say no stress. Noma sana.
So nabaki kuwa fit.
Nimesikia ukigusia kuhusiana na swala la kuwa wewe uko kwenye management. Manager na manager wako walizungumza na Saru, so that's why I'm getting to the kwa swala la management. Wewe uko kwenye management.
Kwa sasa hapana.
Sababu zitakuwa ni zipi? Kwa sababu juma lililopita alitrend sana Harmonize na kumponda sana management ambaye alikuwa nayo ambayo ni ya WCB ambaye kiongozi ni Diamond Platnumz ambaye ni msanii mwenzake, na kulikuwepo na skendo kibao sana kwenye mtandao wa kijamii. Labda kwanza Harmonize alikuwa analalamika sana, malalamisho yake makubwa ni kuwa alikuwa anapata asilimia 40 kutoka kwa asilimia 100 na Diamond alikuwa anapokea asilimia 60 kutokana na juhudi na jasho ya Harmonize. Je, unahisi management ilikusaidia kiasi gani ama mbona uliondoka wewe?
Mi nimeondoka kwa sababu contract iliisha. Aya, alafu kuhusiana na management na wasanii, mi naona management chukue part yake. Of course imeinvest. Yeah, and you have to say thank you. So sioni kaa kuna haja ulalamike.
Aha, that's great. Kwa hivyo ukiingia kwenye management umesaini mkataba, hata kama ni mkataba ambao labda una kupress down, usilalamike kwa sababu mwisho wa siku you decided it by yourself.
Not really, not really yenye inakupress down sana vile. Actually ni logics.
Kulingana na vile Harmonize alikuwa anazungumza, alikuwa na feel kuwa imempress sana, ilikuwa inamfinyilia kuwa inabidi hata akitaka kutoa nyimbo mpya lazima aingize kwenye kipato chake cha kawaida kuweza kufanya mziki.
Mi naona ni sawa, manake pia anaitwa nani huyu? Diamond.
Yes.
I'm sure alimtoa mbali. Kwa hivyo pia naye akuwe mpole.
Great. Aha. Aha.
Acha Diamond akule vitu zake, arudishe.
Noma sana. Okay, it's not easy kupata msanii ambaye yuko so much humble kama huyu. Anasema kwanza it's good kama management imekusign na wewe mwenyewe umepiga tiki ama kupiga signature kwako kwenye mkataba, basi bila shaka management ilikuwa na sababu ya kuweza kutoa mbali na kufikisha sehemu ambayo uliofika. Shazzy Kemz, sasa hivi unafanya mziki.
Yep. Aha.
Na ushasema kwanza una confidence kuwa wewe ni msanii mkubwa. Hivi tuone kolabo gani? Nimeona tayari Saru, nimeona Dazlah, nimeona kuna huyo mwingine sitamtaja, nitakuwa anacheza, inaitwa muziki unaitwa Pekecha. Tusubiri kolabo gani kutoka kwako labda ambayo inakuja? Any upcoming project from you?
Okay, kwanza nita mention my single project ambayo ninaitoa on Tuesday.
Yeah.
Muda kama huu, 4 p.m., 4 p.m.
Allah.
hivi.
Kwa hivyo tutaiachia hapa ndani ya Kass TV Samlan Show.
Ndio hiyo sasa. Kwanza nitafurahia sana.
Noma sana.
Alafu project kubwa ninayo na Nandy. Nandy moja.
Allah.
The African Princess. Yes.
Aha. Yaani mwelekezi wangu sijui kama unasikia haya maneno, kwa sababu anasema kuwa project ambayo ni kubwa zaidi ni Nandy na sio Nandy wawili, Nandy mmoja. Unajua unaweza fikiria ni Nandi County, inakuwa ni Nandy mmoja. Noma sana.
Kweli kweli.
Anyway, kwa hivyo project ambayo tayari mshafanya ama ni project ambayo bado mnaiandaa ama mko kwenye mazungumzo? What's the process? Tupatie exclusive ndani ya Kass TV.
Tushafanya audio, ni video sasa ndo imebakia.
Allah, Allah, Allah. Aha. Noma sana. I told you this is all about Kass TV. Hapa tunacheza wasanii very great. Na pia wewe kama ni msanii pale nyumbani, wewe sio upcoming artist. Never call yourself an upcoming artist. You are an uprising superstar. Kwa hivyo ingia kwenye @DJSHK, tuma mziki wako, bila shaka link ya kwako tutakuwa tunafanya mazagazaga hapa ndani ya Kass TV kuhakikisha kuwa pia wewe unaweza kufikia juhudi kama msanii kama Shazzy, kuweza kufikia watu kama kina Nandy, wasanii kama kina Dazlah sio rahisi sana, wasanii kama Saru na kadhalika. Na Haithan bila kusahau. Shazzy, social media handles za kwako watu wanakupata kivipi?
Yeah. Aha, @ShazzyKemz_KE, ShazzyKemz_KE IG, pia na Twitter. Alafu Facebook ShazzyKemzKE, same na YouTube ShazzyKemzKE. Kwanza sana sana hapo YouTube, aki mafan, msubscribe.
Ah, that's good. Talk to them, talk to them, talk to them.
Tuesday
Take your time.
at 4 p.m. nitakuwa na drop kibao kikubwa sana, kali sana, kitu hatari.
Kitu hatari.
I'm Megaran.
Noma sana. What inspires you? Kwa sababu umesema utakuwa na drop kitu kikubwa na mafans wanakitegemea, watakuwa pia wana expect something big kulingana na kauli yako. Labda what inspires you wakati una compose muziki ama what's all behind your music?
What inspires me kwanza ni kazi nzuri ambazo wasanii wakubwa wanafanya, alafu ile bidii ninayo mi mwenyewe,
Great. Naam.
alafu ni vitu vingi sana vile. Talent pia. Yeah.
Sasa ukizungumzia kuwa unakuwa inspired na kazi ambazo wasanii wakubwa wanafanya, mwelekezi wangu, ni msanii yupi ambaye unamtazamia sana wakati, who is your role model in the music industry? Ni msanii mgani you've grown up looking up to, una watch moves zake, like una move na yeye step by step hadi leo bado unamfuatilia kabisa?
I would always that would be Nandy.
Allah.
Just Nandy.
So you are so much lucky kuweza kufanya kazi na role model wako.
Exactly. Kwanza na feel vizuri sana yani.
Oh, that's great.
Nafata kumwambia asante.
Ah, noma sana. Unaweza kumwambia Watanzania wana watch from www.kasstv.co.ke kwenye tovuti ya kwetu ama website ukipenda. Unaweza kuwatch live from www.kasstv.co.ke. Kama unatumia kingamuzi cha DStv basi mwisho wa siku ni 266 ama ukipenda 266, and this is how we do kama kawaida. Lakini pia tunapatikana kwa all free to air set top boxes kama kawaida kwenye masignet na vitu kama hivyo. Bila shaka usiworry, just stay tuned ndani ya Kass TV every Monday to Friday kuanzia saa 8, alafu Jumamosi kuanzia saa 5. This is how we do. Shazzy, any word you wanna tell people out there, especially kwanza wazazi ambao wanaamini kuwa mtoto wa kike akiingia kwenye mziki amepotea.
Aha.
Wewe kwanza ni graduate, umesoma, wewe ni mtu ambao unafanya shughuli zako, wewe ni mtu ambaye unatafuta biashara, unafanya biashara.
Kweli. Naam.
So kwa mind ya mzazi ambaye anasema mtoto wangu amepotea kuweza kufanya mziki, unaweza kumwambia kitu gani?
Kwanza kama mtoto ni wa kupotea atapotea.
I say, I say.
Lakini sana ni yani umtie moyo mwanako, muongeleshe, mwambie hivi ndo kunaenda.
I say, yeah.
Yeah, ujaribu kumpa mawaidha. Usimsukume, usimgombeze.
Naam.
Unaona? Because at the end of it all, wewe ndo mzazi, ukimsukuma haribike, bado tu ni wako.
Itakuwa noma.
Yeah, so wakubalie tu.
Anyway, anaitwa Shaz Kemz. Kemz inatokea wapi kwanza?
Shazzy Kemz.
Hatujazungumzia kuhusiana na hii Kemz kwanza.
Inatokana tu na majina yangu pia bado. Kemz Kemboi.
Oh, that's good. Watu ambao wana win sana marathon. M from Bomet hajasema nani, anaitwa Fei. Asante sana Fei, nimekuona. Thank you. Anaitwa nani? Play for me ya Gucci na Rayvanny. Noma sana kuona Breshi. Hapo kuna wewe anasema msanii anatisha sana ndani ya studio Nana Kati na kuona. Ha. Hey Sweet K, natazama show nikiwa Nakuru na kucheki sana. Salimia msanii sana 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 sana. Watu wa Nakuru, big up yourself. Sema nisalimie msanii. Msanii umesalimika?
Nimesalimika na nakusalimia pia, asante.
Any upcoming shows ambazo unazipanga maybe, maana kama watu wanaanza kukusalimia ina maana wanakuhitaji kwenye shows.
Zipo nyingi ila siwezi nikazitaja kwa sasa mpaka mikakati zikamilike.
Naam. That's great.
Yes.
I love that. Anything leaving behind, kwanza ningependa umeshaongea na wazazi, hebu jaribu kuongea na girl child.
Thank you.
Ni kitu gani unaweza kuambia girl child pale nje?
Aha, ajitume, ajiamini na most of all akuwe tu responsible.
I say responsible to what?
Yeah. As in responsible with yourself, like jipende.
Yes, microphone.
Yeah, jipende. Fanya kazi nzuri. Hey, ana ubaki tu disciplined.
Anyway, na kwenye maandishi ya kale wanasema love yourself ama love your neighbor as you love yourself.
Yourself, yeah.
Sasa tuende kwa boy child. Yeye anaona tu love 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 love, anauliza je, huyu yupo single? Yupo single? Je, yupo single?
Kwa sasa I would skip.
Okay. Kwa sasa I will skip inamaanisha kuwa wewe kama mkawa kukula anytime anaweza kuwa yupo kwa sababu yako. Anyway, lakini kwa sasa tuko kwa sababu ya kwako kuweza kuhakikisha kuwa unapata burudani. Alafu kuna kitu nikimalizia kabisa, umefanya kazi na anaitwa Hamadai.
Hamadai.
Ha, mziki mkubwa sana I say, na The Mafik.
Sana.
The Mafik sio wasanii wa kitoto kutoka Tanzania.
Kweli.
Uliwa reach vipi? What was the inspiration behind it? Na mbona official video haijatoka?
Kwanza okay, nilimreach through management tu kwanza. Alafu video.
Yes.
Tujafanya video kwa sababu ya COVID, whatever.
Naam. Aha.
Hizi pandemic ya hiyo ndio reason kubwa tu.
Okay. Yeah.
Ila bado tutaifanya na itakuwa kubwa sana.
Okay, kwa sababu ya muda na mwelekezi wangu ananiambia tukate kabisa kauli ya leo kwa sababu ya muda, naona sasa tuweze kupata performance, lakini mwisho pia ningependa urudie social media handles za kwako, labda watu ambao wanatazama pale nyumbani waweze kurepeat it again.
ShazzyKemz_KE Instagram, ShazzyKemz KE Facebook and YouTube.
Aha.
Yeah, that's it.
Noma sana kwa watu wangu ambao wanatazama show na kuona sana, unaitwaje wewe? Is vipi bro Emral watching from wapi? From Eldoret. Niweke ngoma ya nani? Ah, sijaipata vizuri, natumai nitakuwa naiangalia vizuri. Aha, anaitwa nani huyo? Anasema dada anatisha sana, ameolewa ama bado? Noma sana. Ni Boke Ogo Ogoko kutoka Kuria, Migori County. Asanteni sana watu wangu wa Migori County. Na kuona sana DJ Sweet K, mwambie huyo Dem Joe tunaingoja kwa hamu manzee. Noma sana.
Asante.
Ashasema I love that. Mafans wanamiminika na wewe. Saseni, asanteni. Asante mtu wangu kuweza kutumia. Na kuona pia Langat Barnaba kutoka wapi? Ngoja nipate nyimbo yako vizuri. Noma sana. Sijapata mziki wako vizuri. Lakini naomba utume ujumbe wako vizuri ndio pia niweze kupata vizuri. Lakini nimeona umetaja hapo Barnaba na ndio jina la kwako. Anyway, noma sana wote ambao wamekuwa tune siku ya leo. Asanteni sana. Wanasemaga Waswahili, kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Kwa hivyo lazima leo tukamilishe kipindi. I say noma sana. Mimi naitwa DJ Sweet K, ama ukipenda hashtag the Lyrical DJ Sweet K. Nifuate kwenye mitandao yote ya kijamii. Na huyu mwenzangu anaitwa Shazzy, lakini kwa sasa atakuwa ana perform nyimbo mpya sana ambayo inatoka Bongo, inaitwa Shazzy featuring Hamadai the Mafik. Na hivyo ndio tumemaliza. Tukutane tena kesho kwenye kipindi This How We Do.
Wanipatia kwako sipingi, nasema dharani tena wanikazia, yani ngingingi kamba katani, nataka nukia kama we nifite kwa pani, marashi shata shata baba we bachuku bachani, moto moto penzi tamkolea la meta meta, tumbo joto tunapotokea toa kereketa, soko soko kidedea na cheka cheka, oh baby uko uko pananogea, sweka sweka yani ndombolo.